Nyingi kwa wakati huu sisi watu wa Bukhayo na watu wa Teso tumepata kutokana na uchochezi ambao unatoka kwa office ya President. Office of the President, kama watu wameajiriwa kazi, wawe wameajiriwa wafanye kazi yao, lakini wasurudishe vitina hapa. Sasa maneno haya ambayo inatusumbua saa hii inaletwa na MB kijana mnaita Osia ya hata Osia, ambao wanasema tukienda kwa president tutazungumza na maneno yetu itasikilizwa. Ni sasa sisi ambao hatuendi kwa president itakuwaje?
Bado tunapinga ile mpaka yenye wanaleta mpya.
Unaweza angalia huku kamera.
Wateso wanaleta mpaka mpya ati kwa sababu wanataka kaunti yao. Hatujawakataza kupata kaunti, lakini wasiingilie mpaka yetu ya watu wa Busia na Teso. Mpaka ya Teso ibaki Teso na watu ya Busia wabaki na Busia yao, kwa sababu Wateso wanataka kaunti yao na wanataka border points mbili, Malaba na Busia. Hiyo haiwezekani. Sisi watu wa Bukhayo tunabaki na border point ya Busia, ibaki Busia County. Na Teso kama wanataka kaunti yao, Amagoro iko, ya Mukura iko, wenyewe wajue mahali pa kupeleka kaunti yao headquarters.
Sisi kama wamama wenye wako kwa Council of Elders tunasema kila mtu aseme no. Tumesema no passing the boundary. The boundaries zibaki namna hivyo. Hatutaki mtu kutuletea watu kupigana. Sisi wamama tunasema watu wasipigane, wacha tubaki vile ambao tulikuwa kwa point, ibaki vile ambao iko huko kwa mpaka. Ni hayo tu.
Wazee hawataki mipaka. Tena kitu kingine, katika Bukhayo walitangaza new bound, I mean new locations and new sublocations. They have not even implemented. Lakini huko Teso kila kijiji ni location, si ndivyo? Na hapa maneno ilitangazwa sijui 2019, some areas were gazetted but no implementation.